Na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo wakulima wameshauriwa kufuata maagizo ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kama njia pekee itakayowaepusha na madhara ambayo huenda yakachangiwa na mvua ya El Nino ambayo inatarajiwa kuanza wakati wowote. Nampisha mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai akiwa maeneo ya Mlima Elgon na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kukitembelea kikundi cha Kibagenge eneo la Chepkube katika wadi ya Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon, afisa wa kilimo katika shirika la Ripple Effect Kenya Isaac Ogutu amewataka wakulima kuzingatia ushauri wa idara ya utabiri wa hali ya hewa hasa msimu huu ambapo mvua ya El Nino inatarajiwa wakati wote, akisema mara nyingi huashiria namna hali ya anga itakavyokuwa, kando na kuwataka kujihusisha na kilimo hai.
Waweze sana kufuatilia zile tabiri za hali ya anga, kwa sababu hizi tabiri za hali ya anga hujaribu kuashiria vile mambo yatakuwa, na ukiweza kusikiza kila wakati utaweza kujipanga mapema, ili wakati hii El Nino inapofika inakupata kama uko tayari kidogo. Na pia nataka kuwajulisha wakulima waweze kujua vile maji inatembea, wasicheze kwa mvua, wasiwache watoto kwenda kutembea peke yao, kwa sababu kuwe mingi na maji kuwe mingi na iweze kuleta madhara mengi sana. Na pia ningependa kuhimiza wakulima kwa sasa pia wanapofanya kilimo chochote waweze kujaribu vile wanavyoweza kupanda na mbolea ya kienyeji, mbolea ambayo imetengenezwa kutoka kwa takataka ama ng'ombe, mbolea kama hizo, kwa sababu hizo ndio zitafanya mizizi ishike chini kabisa na ziweze kuzuia mimea yao kuoshwa na maji wakati wanapopanda. Wahifadhi maji, sababu wakati El Nino unaposikia El Nino inakuja, sehemu nyingine pia haitakuwa na mvua. Kutakuwa na ile sehemu ambazo kutakuwa na mvua mingi na kuna sehemu zile ambazo kutakuwa na mvua kidogo, kutakuwa kuwe na kiangazi. So ni kuwahimiza wakulima wale ambao wako na tanki za maji wajaribu kuhakikisha kwamba wako na maji ya kutosha. Wale wanafuga samaki waweke mikakati kambambe kuhakikisha kwamba wakati El Nino hii inakuja isioshe samaki zao kutoka kwa ponds ziende mtoni.
Mratibu wa masuala ya kilimo katika shirika hilo Mesha Kasikuku akidokeza kuwa watashirikiana kwa karibu na wakulima ili kuwawezesha kuepuka majanga ambayo huenda yakasababishwa na mvua ya El Nino.
Tunafanya kazi na wakulima kwa muda ili waweze kuweka mikakati ya kutosha ya kuzuia haya majanga. Kwa hivyo hata haya majanga yakikuja, wakulima hawaathiriki sana, kitu ambayo tunaita resilience building kwa communities. Kwa mfano kilimo ambayo wakulima wanafanya ni kilimo ambayo inafanya mchanga inakuwa na nguvu, inakuwa na structure ya kutosha. Kwa hivyo hata kukiwa na El Nino, mvua mingi ya kupita kiasi, mchanga haiwezi kuoshwa. Mfano program ambayo zinaitwa agroforestry. Agroforestry kazi yake pia ni kulinda mazingira, ni kulinda mchanga. Agroforestry ambayo inaweka chakula ya kutosha kwa mifugo. Mambo ya climate change si ya siku moja. Mambo ya climate change ni mambo ya mikakati, kuweka mikakati kwa wakulima, kwa communities ya kulinda nchi, kulinda mchanga, kulinda mazingira, na hiyo ndiyo njia mzuri ambayo wakulima wanaweza kujikinga na mambo ya climate change.
Aidha, Sikuku amewasihi wakulima kupanda vyakula vya kienyeji na vinavyochukua muda mfupi kukua, ikiwemo mihogo na kunde, akisema vinastahimili majanga kama mvua ya El Nino.
Wapande vyakula vya kienyeji ambazo zinastahimili climate change na hiyo mazingira ambayo ni hostile. Root crops ukiangalia zinakaa ndani ya mchanga. Mara mingi kukiwa na mvua mingi, hiyo mvua inaosha mchanga ya juu. Haiwezi osha, I mean, mihogo ing'oe kwa mchanga iweze kuosha. Matunda mara mingi hata kukiwa na El Nino na kadhalika, mwembe kama huu ama avocado na kadhalika, utapata yale matunda yanaweza kustahimili yabaki. Lakini ukitemea kitu kama kwa mfano maharagwe, maharagwe inaweza oshwa na mchanga, mchele inaweza oshwa na mchanga, kunde hata mvua ikikuja nyingi, hata hailstone zinaweza kuipiga, lakini baada ya siku 3-4 imechipuka tena. Na hiyo si kama hii kama cabbage ama kama sukuma kwa mfano, ikichapwa inaweza kufa namna. Tunafanya kazi pamoja na idara kadhaa, idara ya research kama vile KALRO na kadhalika, ili tuweze kupata mbegu ambayo inakuwa haraka na inazaa chakula mingi, kama ni mboga, kama ni mahindi na chakula ingine ambayo wanapanda. Kwa hivyo hiyo ushirikiano na vituo vya research, tupande mboga ambayo kama inaweza chukua miezi 2, miezi 3 kabla mvua ikuje iharibu, Wakulima wamevuna.
Baadhi ya wafugaji wa mnyama aina ya punda wakidokeza kuwa licha ya kupitia changamoto mbalimbali, wameashiria kujisatiti kumtunza mnyama huyo.
Punda ukimfungia ama ukifungia ng'ombe inafunga vizuri, haiwezi kakata kamba, haiwezi kakata punda. Alafu hii matandiko vile tumeitengeneza hivi, hii matandiko tukiwekea kwa punda haitaumiza punda.
Tuna changamoto katika mlima huu Mount Elgon, tunasema terrain, ambapo haiwezi ruhusu kama pikipiki ama baiskeli kutumika kusafirisha hii mimea, na punda ndio wanatumia sana.
Wapo kuna kwatu zingine zimekaa tofauti sana, kombo asikae kama kawaida, na utaalamu ambao tuko na wao tunatengeneza kwatu mpaka irudi katika nafasi ya kawaida.
Naam, wananchi wamehimizwa kupanda vyakula vya kienyeji ili kusaidia kukabiliana na mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza wakati wote. Pati Makoha Mamai, runinga ya Magharibi.